Vizuri mwaka uliopita ambapo imeweza kupanda zaidi ya asilimia 50 ya hiyo ya mwaka jana. Kuna kampuni nyingi kama vile NMB, kuna CRDB ambayo nimetoka kuiongelea, kuna kampuni ya sigara, kuna TBL, kuna Swiss. So kuna makampuni mengi sasa ya kuwekeza. Soko limekuwa na uchangamfu na kwa sababu ya watu wanaanza kupata uelewa uzuri wa kuwekeza katika hisa, ambapo imeongezeka kuwa na volume kubwa ya wawekezaji. Asset ya pili ni mutual funds au ETF. Mutual funds na ETF, so kwa sababu hivi vitu ni tofauti. Mutual fund ni mifuko ya pamoja ambapo watu wanawekeza kwa gharama ya siku husika, kama kipande cha ukwasi leo hii 500, basi ukiwekeza kwa gharama hiyo, kesho yake gharama inaweza ikapanda na kushuka. Kwa upande wa pili, ETF.